Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz,
Simba wa kike.
Simba wa kiketi. Na nili Esma bwana katulia sasa hivi kwenye mahusiano.
Ya, hana mambo, hana mahusiano.
Hana mahusiano?
Hana. Yule Petit hayupo naye. Sidhani kama wako na Petit kwa sababu kuna mtu alisema kwamba Asili na Petit hawako tena sawa. Umeona, ndio maana kipindi kile cha
Kwa nini mwanamke anakorofishana na nani na wanaume? Au ndo zile tunasema Kalima ni hapa hapa. Uliwafukuza wanawake wa Diamond.
Kwa hiyo lazima inakurudia. Mimi naona kama vile unajua alipotoka kwa Msizwa, sawa, alisema kwamba ikitokea nini fresh baba Taraji ambao ni Petit mwenyewe fresh unaweza kai, lakini akasema kwamba kwa sasa mimi nataka niwe kwanza nivute vute muda, yani sitaki niangalie angalie kwanza, ila naweza nikaja nikaa kwenye mahusiano kati ya wazazi ambao wazazi wenzake aliozaa nao, kwa tukimwongelea baba Tahia au baba Taraji, na asilimia kubwa ikaenda kwa baba Taraji, inaweza ikawezekana akarudiana, umeona?
Lakini sinali pia Malaika yule mke wa Ricardo Momo wifi yake alisema kwamba yani alikuwa na nani Na Msizwa, at the same time yupo na Pitman.
Yeah. Na Msizwa. Na Pitman, kwa maana yake alikuwa anaenda siku moja moja na anachepuka nini mdogo mdogo. Lakini sasa inavyoonekana Petit inavyosemekana ana mwanamke mwingine. Kwa maana yake huyu hapa Esma sasa hivi naona kama vile kashawekwa pembeni. Unajua sometimes Ya, yeye anaendelea na maisha kwa sababu walikuwa hawajarudiana rasmi.
Lakini bado anaonekana na furaha tu.
Ni kwamba unajua ile official hadi sisi tukafahamu kwamba wapo wote tunaona picha picha tukawa tujaona. Kwa kama ilikuwa wanakutana ilikuwa ni silisili, wanaibiana tunasema.
Okay.
Sasa huyu hapa inavyoonekana sasa hivi kapata mwanamke mwingine, na kitu ambacho watu huwa hawajui katika maisha hasa madada, naweza nikawashauri ni kwamba unajua unapokuwa sehemu fulani, alafu ukajikuta yule hata ex wako ameshakutana naye akaanza kukufuatilia, labda umeshaolewa sasa, alafu ndo wanaongezaga spidi sana kuanza kukufuatilia kwa sababu anajua kwamba sasa hivi hatakuwa tena ananiomba pesa ya matumizi. Umeona, kwa sababu yupo kwenye
Kwa maana hata akichepuka nini bure.
Ni bure. Kwamba si hela kusuka atakuwa anaomba mume wake, kwa sababu akiniomba mimi akaenda kusuka, atauliza mume wake yeye umetoa wapi ya kusuka. Kwa maana yake nitakuwa mimi nakula naye tu bata kawaida. Sasa inapofikia hatua mkaja ukaachika sana yule mume wako, yule tena yule ex wako naye anajiweka mbali. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini sana unapokuwa kwenye ndoa yako. Usikubali kushawishika na yule ex wako, anza kukushauri, jamani tuendelee, si jamani mimi Na yeye anakuacha.
Unaachika alafu naye anakuacha.
Sasa huenda Petit pia ndio mbinu alizozifanya za kijeshi, mbinu za Kikorea, za Korea Kusini, sijui kwa kaskazini. Akatumia kwamba kipindi upo na Msizwa akawa naye kidogo, jamani naomba unielewe, wewe umetoka mbali sana. Kwa hiyo akajikuta mara moja moja akawa anachepuka anafanya fanya, kwa sababu hata Msizwa pia kama issue alikuwa analiongelea hilo, si ndio hivyo?
Tumezaa mpaka na mtoto.
Kwamba alikuwa si aheshimu ni nini, aniheshimu, si aendelee kuendesha wao ambao anaendesha wakina Petit. Umeona? Kwa hiyo ndo alikuwa anachiti kule, anarudi tena hivi anachiti. Sasa mwisho wa siku akija kuachana, sema sasa ameshaachika na huyu hapa anajikataa, anatafuta mtu mwingine tena. Kwa hiyo unajikuta unabaki tena unadhalilika, unaendelea kuaibika miaka yote, umeona? Kwa hiyo sasa hivi katulia of course.
Unamshauri nini Esma sasa hivi kwenye mapenzi? Atulie kwanza.
Atulie kwanza, na kama kwa sababu niona siku ile Dida kipindi anafunga ndoa, sio ni ndoa eti anafunga ndoa siku yenyewe. Akasema kwamba watu wenye bahati zetu za kuolewa mjini, mimi na Dida, kwa sababu Dida unaambiwa ni ndoa ya 4, kafunga ndoa. Esma ile aliyofunga na Msizwa siku ya tatu.
Ya tatu.
Tena tunaambiwa kwamba hivi karibuni tena akasema kwamba hivi na mimi mwakani au baada ya miaka miwili au baada ya miaka miwili au mwaka mmoja ndoa nyingine tena.
Kwa maana kinavyoonekana anakabwana bado anavutiana
Inaonekana tena kuna kabwana kingine tena hapo kanajiletaleta kwamba sisi ndio wenye bahati ya ndoa. Watu kumwambia sio bahati ya ndoa, una mikosi, kwa sababu ungekuwa na bahati ya ndoa ungekuwa unadumu kwenye ndoa yako. Unaolewa leo maana yake unaaibishwa. Unaolewa leo afu kesho mwezi mmoja hujapita umeshachika. Hiyo sio bahati, bali uangalie labda ushakanyaga hata mayai ya bundi au ushakanyaga hata ushakulaga hata nyongo ya siafu. Kwa hiyo inabidi uchunguzwe kwanza ili uweze kujijua kama mimi na mkosi au nini.
Sasa hapa Esma ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kuna muda unaweza sema hivi, kwa nini mambo yangu hayaendi? Kumbe ni kutokana na watu ulionao na akili yako ndogo ya kutojiongeza. Kuna uzee baada ya ujana, fainali uzeeni jamani.
Okay, kwa anatushauri tupambane.
Kwamba kuna muda unaweza ukasema hivi, kwa nini mambo yangu hayaendi? Kumbe ni kutokana na cycle ya watu ambao uko nao na akili yako ndogo ya kutojiongeza.
Wanakuzunguka uko nao ya kutokujua. Kwa maana yake wewe unajikuta upo na watu fulani, lakini haufikirii kujitoa kwenye wale watu. Wale watu ulionao labda ni akili zao wenyewe wanashauri tu vitu vya Vya chini sana, yani kwamba nini, yani nikipata 10,000 hapa nikashushia hata 200, hata Kilimanjaro hata tatu hivi nini, akili yangu ikaa sawa, nakuja kupumzika.
Mapenzi, manini, twende tukale bata, nini.
Kwa hiyo unajikuta ndo cycle yako ile unashindwa, alafu wewe unashindwa kujiongeza kwamba hii crew nilionayo isiyo poa, inabidi nijitoe.
Sio poa.
Kwa hapo ndo anatushauri hivyo watu kwamba jamani, sometime usio unalalamika kwa nini maisha yangu hayaendi, kumbe cycle yako ulionayo ndo inakusababisha wewe uendelee kubaki pale pale. Siku zinazidi kwenda.
Lakini pia na yeye atoke kwenye cycle ya watu ambao wanakuwa na mshauri vibaya kwenye uhusiano na ndoa.
Kwamba na mahusiano yake anajikuta anazeeka, finali uzeeni, na yeye hapo anatuambia finali uzeeni si kwenye pesa, na sisi tunakumbushia kwamba sawa, finali uzeeni wewe unamaanisha masuala ya pesa, lakini sisi pia tunasema finali uzeeni siku unavyozidi kwenda unazidi kuchoka.
Mahusiano yake. Na sisi tunamkumbushia. Kweli.
Unajua mwanamke kadri anavyozidi kwenda umri, unajua sisi vijana tunasema kwamba watoto wa kiume kidogo tumebahatika. Watu wa jinsia ya kiume tumebahatika sana katika yeah, kwa sababu ni swala tu la pesa.
Unaweza ukaoa watu zeni.
Mimi nikiwa na pesa naweza kaenda hata nachukua mtoto hata chuo kamaliza chuo mwaka au tu kwanza hata mwaka wa pili tunamwambia mimi nakuoa, achana chuo, mimi nakulipia, boom, nitakuwa nakulipa mimi mwenyewe.
Mbichi.
Kwa kumbe sasa elimu si ni ufunguo wa maisha.
Lakini mwanamke akishazeeka
Yani ndo azidi, yani siku inavyozidi kwenda ndo kwanza nazidi kujitoa kwenye, yani kwenye nafasi. Kwa hiyo sasa na sisi kupata wanaume ambao kidogo na sasa umri ukishafikia miaka unafika, kwa sababu kwani una miaka mingapi wewe?
ya kupata wanaume marijali safi.
Mimi na miaka 40. Okay, miaka kawaida, una mwili mzuri. Kumbe baada ya hapo sasa anaenda kuambia marafiki zake eti ameniambia na miaka 40. Sasa mwanangu unaoa mzee. Unaoa mzee.
Mnaacha watoto bichi.
Kuna watoto miaka 20, 22, mtoto kutoka chuo amemaliza, alafu unasumbuka sumbuka. Tafuta mtoto wewe, mtoto miaka 40, maana yake bado miaka mitatu tu hapo na anaishiwa kila kitu.
Kweli.
Kwa unajikuta sana wewe dada yetu
Kwa hiyo finali uzeeni sio kwenye pesa tu, ni mambo mengi.
sio kwenye pesa, mambo mengi sana. Kwa hiyo na yeye dada yetu inabidi awe na mwanaume sasa hivi ambaye ana wa moja kwa moja na atulie.
Wa moja kwa moja.
Kwa sababu unajua yani mtu unaolewa alafu anza kuongea na watu kwamba huyu ana tabia hii na hii. Unajua imeshazoeleka. Yaani hata kama atapata mwanaume mwingine itakuwa ni yale yale. Sasa inabidi wewe unabadilika sasa.
Hata yule mwanamume pia alimshindwa Msizwa.
Msizwa
Wakina Petimani wakanyosha mikono. Baba Taiya sijui akafanya fanyaje.
wako kila kwa maana yake sasa kwa sasa kama ameshaolewa mara tatu na anachika, kipi kinachomfanya avimbe huyu?
Kwa anakatishwa moyo.
Ndio maana kuna mtu Msizwa akasema kwamba hivi unalingia mali za kakako.
Hata Juma Lokole pia alimwambia ukifika mimi alimwambia Juma Lokole kwamba mimi Esma nakufahamu. Usije ukafika kule ukasema mimi ni familia ya Diamond, hilo jina litoe.
Okay.
Ukilitoa hilo jina utaishi na mume wako. Kwa hiyo inavyoonekana kumbe aga anavimbia mali ambazo anazo kakake.
Sawa. Yeah, jina la kakake. Kitu ambacho ni cha kwa mwanamke ambaye unakuwa hujielewi, kujisifia vitu vya kwenu kwamba kwetu sisi tuna mabasi, kwetu sisi msitupelekeshe. Hayo ni ya familia.
Alafu kumbe hawa wanawake matajiri au ukiwaoa familia za kitajiri hizi zinakuanga na usumbufu, hasa kama wewe ukiwa huna
Za hiyo changamoto sana sana sana. Yani hapo ndo inabidi kwanza, kwa mfano wewe unafikiri kwa mfano Esma labda hata apate hata mshikaji hata kaende hata ulewe kwenye familia hata kina Kristi au lazima kidogo heshima inakuwepo.
ya kina Bagresa.
Sasa sawa, natuzidi kila kitu, taongea nini? Taongea nini? Kama anza kusimulia simulia hata tushagenda China na Diamond, sisi unaongea China, sisi tunaenda tunataka kwenda kwa style nyingine sisi. Unaongea China hapo hapa duniani. Yani heshima inakuwepo.
Kweli. Weka comment yako hapo chini, sita pita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.